Basi ili kuendelea kupata nambari zetu, hakikisha umebonyeza kidude chekundu cha subscribe, kisha ulike na ucomment, ili uweze kuendelea kupata habari zetu kila wakati. Leo hii tunaangazia msanii mmoja kutoka nchini Kenya anaitwa Mr. Wise anayetambulikana kama mfalme wa Afro Jazz, ambaye amefanya kazi nzuri nzuri za kueleweka. Anafanya chini ya lebo ya Elevax Media. Basi huyu msanii aliweza kuanzia muziki yake na wimbo mmoja unaoitwa Mama ambao ulitikisa Afrika Mashariki. Akarudi tena akafanya wimbo unaoitwa Mali ya Serikali ambao alizungumzia sio vyema vijana kuchezea watoto wa shule. Alirudi tena akatoa muziki unaoitwa Zeina. Pia amefanya kolabo kutoka Uganda. Ule mwanamuziki ni mwanamuziki ambaye ana bidii na kazi zake. Tunamuona akivuka boda tena kufanya kolabo hata za Tanzania. Kwa hiyo sasa tuna matarajio makubwa sana juu ya msanii huyu, maana ni msanii ambaye anakuja kwa mwendo kasi sana. Amepata kutoa mziki mwingine unaitwa Kaswitika kwa lugha ya mama na ikakubalika sana nchini Kenya kwa lugha zote, hata wale wasioelewa walikubali. Sasa hivi amekuja na mziki mpya kabisa wa aina ya reggae ambao unaitwa Forgotten Child. Huu mziki nikimuulizia akaniambia kwamba hii ni historia na habari za kweli kabisa kuhusu maisha yake, vile alivyo yale aliyokutana nayo akiwa mtoto mdogo, na basi akaona ni vyema afanye mziki kama huo. Hebu tusikie sasa.
Crying, crying every day, suffering in this world, begging, begging everyone. Hey, yeah. Nowhere to sleep, nothing to eat, no brother, no sister, no father, no mother, nowhere to go. Hey, yeah. Hey, yeah.
Forgotten child, forgotten child, forgotten child.
Rescue me.
Forgotten child, forgotten child, forgotten child.